Magavana kutoka kaunti za Meru, Embu, Tharaka Nithi wametia mkataba wa maelewano wa usimamizi wa taka. Magavana hao walisema kuwa kaunti hizo tatu zinazalisha asilimia 57 ya taka ambazo zitatumika kwa manufaa mengine. Mwanahabari wetu kutoka maeneo hayo Sam Wanyoike ametuandalia taarifa hii ya msimamo wa pamoja wa magavana hao kutoka kanda ya Mlima Kenya Mashariki.
Kama njia moja ya kuhifadhi mazingira katika kaunti za Embu, Meru na Tharaka Nithi, magavana katika kaunti hizo wametia sahihi ili kuhifadhi na ufumbuzi wa taka.
The three counties of Meru, Embu and Tharaka Nithi produces an average of 1,350 tons a day of waste. 57% of that is organic waste. Organic means it can be utilized again to be useful to our plants. We import very many tons of fertilizer. We are saying at SMET, if we are producing 57% organic as waste, then we already have a solution to what we normally import from outside, that is organic fertilizer for our plants.
Because before, our towns were small. You just needed to pick the waste, go and burn in some fields, and you're sorted. But now we are collecting tons and tons of waste every day, cleaning our towns. The people where those towns are are happy that the towns are clean, but they don't even know where it is we take that waste.
There is a philosophy that has come up that waste is not waste until it is wasted. Kwa hivyo tumeamua ya kwamba hii waste ambayo tuko nayo, ambayo ni agricultural mostly, kwa sababu kaunti zetu ni agricultural, hatutaitupa tena, tutatoa resource out of it, tutatafuta uajiri wa vijana wetu out of it.
Machafuko katika miji mingi husababisha hewa chafu na pia kuchangia katika mabadiliko ya tabia nchi. Sam Wanyoike, NTV Mashinani, katika kaunti ya Tharaka Nithi.